Lilikuwa ni swala la muda tu. Ramadhani Kabwili amekuwa nje ya uwanja kwenye mashindano rasmi kwa mwaka mmoja sasa, tangu Julai 1, 2023 alipomaliza mkataba na Yanga. Kabwili aliyefanya poa kwenye mashindano ya AFCON Under 17 akasajiliwa na Yanga na kuhudumu kama golikipa namba 2 nyuma ya makipa kama vile Diarra na Shikalo kwa nyakati tofauti hadi alipotolewa kwa mkopo kwenda Lion Sport Agosti 18 mwaka 2022, msimu wa mwaka 2022-2023. Akiwa katika klabu ya Lion ambako alikuwa anatumikia kwa mkopo. Licha ya kufanya vizuri uwanjani alishindwa kuendelea kwa sababu klabu ilikuwa haifuati mkataba kwa kuchelewesha malipo. Hivyo Aprili 17, 2023 Kabwili alirudi tena nchini. Baada ya kurudi akaamua kujipa mapumziko na kujifua ili kujiweka sawa kurudi tena kwenye mapambano kabisa. Basi baada ya muda mrefu basi anasema hivi, nimepata nafasi ya kumtazama kwenye baadhi ya mechi hususan katika upande wa Ndoto Cup. Kuna mmoja kati ya watu ambao walikuwa akizungumza hivyo, akizungumza kwamba amepata nafasi ya kuweza kumtazama kwenye Ndoto Cup za mwaka 2024. Na huyu jamaa bana, nilivyomnasa akizungumza maneno hayo, aliweza kusema Ramadhani ni mmoja kati ya golikipa mzuri sana. Moja ya kitu kimeongezeka kwake ni kwenye matumizi ya miguu, kuwa sehemu ya mchezo. Nafikiri amefanyia sana mazoezi ili kwenda na kasi ya dunia kuwa golikipa wa kisasa. Nafikiri huu ni muda sahihi zaidi kwake kurudi tena kwenye mashindano kwa umri wake, na nilivyoona kiwango chake cha sasa akipata muda zaidi na kucheza kwenye timu yoyote, maana sifahamu ana ofa ngapi hadi sasa. Nitashangaa kuona hata anaitwa timu ya taifa kwa namna alivyolinda kiwango chake licha ya kuwa nje kwa msimu mmoja. Hao ni maneno ya moja kati ya mtu ambaye nilimshuhudia akizungumza kuhusiana na yeye kuweza kumuona Ramadhani Kabwili katika kiwango bora kabisa. Kwa hivyo kwa msimu huu mpya huenda Ramadhani Kabwili akawa vizuri kabisa kuweza kurejea katika ligi, na huenda ana ofa nyingi za vilabu mbalimbali kutokana na kiwango alichokionyesha. Na huyo mtu aliyekuwa akizungumza hapo ni mmoja kati ya skauti ambaye sitamtaja jina lake ili kusudi kutunza wasifu fulani kutokana na kazi yake hiyo. Scout anakuwa ni mtu ambaye mpelelezi, hataki kuweza kufahamika. Kwa hivyo scout huyo huenda akamchukua moja kwa moja na kumsajili katika timu hiyo. Huenda tukamuona Ramadhani Kabwili akirejea katika ligi kuu ya NBC Premier League kutokana na scout huyo akiwa ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki ligi kuu. Na siwezi kumtaja kwa sababu ya vitu fulani hivi ambavyo yeye mwenyewe hajaniambia niweze kumtaja. Kwa hivyo nimeamua kukausha hivi, ila huenda moja kwa moja tukamuona ndani ya ligi kuu katika msimu huu mpya Ramadhani Kabwili.